Nataka nikujenge kwenye maarifa ya ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie amina kubwa. Nisikie amina ya ushindi. Nisikie amina kubwa, mtu wa Mungu. Naona Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 40. Korinto wa kwanza 15:40 nasema tena kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani. Ona, anasema kuna mwili wa mbinguni na kuna mwili wa duniani. Naona kumbe tuna miili miwili, tuna mwili wa asili ya mbinguni. Na anaposema mwili, mwili una mikono, mwili una miguu, mwili una kichwa, mwili una macho, mwili una masikio. Naelewa, mwili una sura na kila kitu. Kuna mwili wa mbinguni na kuna mwili wa duniani. Mwili wa duniani ni huu hapo unauona huu. Huu ni mwili wa duniani. Una asili ya duniani, una asili ya udongo, una asili ya duniani. Ndio maana mwili huu unapenda mambo ya dunia hii, unapenda disco, unapenda starehe. Mwili huu unapenda mambo ya duniani. Lakini mwili wa mbinguni ambao ni wewe ndani, una asili ya mbinguni, unapenda mambo ya mbinguni. Na msihi Bwana leo akusaidie upone katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unaona sasa tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ya duniani ni mbali, haifanani. Haifanani. Yaani mtu wa ndani afanani na mtu wa nje. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Maana mtu wa ndani anafanana na Mungu. Anasema tena Mungu kama yeye alivyo mbinguni ndivyo sisi tulivyo, kama Mungu alivyo. Unaona? Maana sisi wa ndani tunafanana na Mungu. Ningesikia amina kubwa, mtu wa Mungu.
Amen.
Yaani wewe wa ndani, ndani yako una uungu, una asili ya Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa namna ya mwilini tumezaliwa na wazee wetu. Kwa namna ya mwilini umezaliwa na baba yako na mama yako wa mwilini. Lakini kwa namna ya rohoni wewe mtu wa ndani umezaliwa na Mungu. Yohana 1:12 inasema, bali wote walipokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu kwa namna ya rohoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu kwa namna ya rohoni. Mwilini ni mtoto wa Joni. Naelewa? Mwilini hivi ni mtoto wa Omari ama Juma ama Elena, lakini mimi wa ndani ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Na shetani anajua kama ukijua ufahamu huu kwamba wewe ni mwana wa Mungu anakuogopa. Bwana asifiwe. Ni kweli nje nimezaliwa na Joni, ni mwili huu, lakini mimi ndani si mtoto wa Joni. Ndani na asili ya mbinguni. Ndani sina asili ya Tanzania wala Kenya, mimi ndani yangu na asili ya mbinguni. Ndio maana wewe si wa dunia hii, wewe ni wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu asikutishe kwamba wewe ni Mkenya, ambia hapana, mimi ni mtu wa mbinguni. Nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mwana wa Mungu aliye juu kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema mtu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Sasa mtu wa nje ambao ni mwili huu una asili ya dunia hii. Umezaliwa hospitali ya Kenyatta, mwili huu wa nje. Lakini mtu wa ndani ana asili ya mbinguni. Isiri ukifahamu umefanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa ndani ana asili ya mbinguni. Ndio maana mtu wa ndani afi, halogeki. Mchawi analoga mtu wa nje tu, analoga mwili. Msiogope wawezao kuua mwili, lakini hawawezi kuua. Lakini muogopeni awezaye kuua roho pamoja na mwili, ambaye ni Mungu peke yake. Mchawi anapiga mwili, hawezi kugusa roho. Unajua?
Naam.
Mchawi anagusa mwili tu, roho haiwezi. Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa asili yangu ya ndani na asili ya mbinguni. Ndio maana sisi tuna asili ya uungu. Tuna asili ya uumbaji. Tukisema vinafanyika. Kuna vitu Mungu hawezi kufanya mpaka useme. Unajua kama ufahamu saizi Mungu ameshaanza kuumba kila kitu. Kazi ya kuachia wewe na mimi.
Ameshamaliza. Mungu haombi tena, ameshamaliza. Siku ya saba akapumzika, amemaliza. Hamna siku ya nane tena, na ya tisa wala 10. Kazi iliyobakia kawaachia watoto, kawaachia wana. Wana ni nani? Wana ni wewe na mimi. Ni pendo gani ambalo Mungu ametupa tuitwe wana wa Mungu? Na ndivyo tulivyo. Haleluya! Ndivyo tulivyo. Mimi ni mwana wa Mungu. Na ukisimama hapo kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mizimu inaogopa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi si mtoto wa mizimu, mimi si mtoto wa ukoo fulani, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni asili ya mbinguni. Mimi ni mwana wa ufalme. Nasema tena, wewe ni mwana wa Mungu. Ushinde kama mwana wa Mungu, tembea kama mwana wa Mungu, ishi kama mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu. Yaani hilo ikiingia hilo kwenye ufahamu wako, utakuwa na mchawi mdogo. Unaposema mimi ni mwana wa Mungu, Mungu anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Naelewa? Mungu asema Mungu wa miungu. Mungu wa miungu. Naelewa? Ni Mungu wa miungu. Miungu ya kina nani hiyo? Sisi ni miungu wadogo. Fungua kitabu cha Zaburi 86. Bwana asifiwe. Fungua Zaburi nikuonesha andiko hili. Sorry, Zaburi 82 na mstari wa 6. Zaburi 82 na mstari wa 6. Zaburi 82 na mstari wa 6. Ufufuo na uzima. Ukifahamu jambo hili, mchawi akutishi. Unajua mchawi akutishi, mganga akutishi, mwanadamu wa dunia hii akutishi. Zaburi 82 na mstari wa 6 anasema hivi, mimi nimesema. Mungu anasema hivyo, mimi nimesema nyinyi ni miungu. Mimi nimesema wewe Pasalidia ni miungu. Mungu akiwa mmoja Mungu, wakiwa zaidi ya mmoja ni miungu. Sisi ni miungu wadogo. Nipigia Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo.
Hallelujah. Oh yes.
Ushindi wa rohoni ni kujitambua wewe ni nani. Sisi ni miungu wadogo. Mimi nimesema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu, ni maana ni wana wa Mungu. Naelewa? Lakini mtakufa kama wanadamu. Najua kama wanadamu, maana sisi si wanadamu. Kama ni kama vile mtafanana.
Mm-hmm.
Mtafanana.
Hallelujah.
Mtakufa kama wanadamu. Kama maana nyinyi si wanadamu wa kawaida. Mtatembea kama wanadamu, lakini si wanadamu wa kawaida. Mtakula kama wanadamu, lakini nyinyi si wanadamu wa kawaida. Nasema tena, wachawi wa Kigoma, wachawi wa Kenya, wakuachie kwa damu ya mwanakondoo, wakuachie kila mchawi wa Kenya, wa Nairobi, akuachie. Wewe ni mwana wa Mungu. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaposema mimi ni wa ukoo fulani, maana unajiunganisha na ile mizimu. Bwana asifiwe. Huyu ni mtoto ukoo gani? Sema labda ukoo gani? Mkoa Mkamba. Mimi ni Mkamba, mimi ni asili ya Ukamba. Ukisema hivyo, kwenye asili kuna mizimu inakutambua wewe ni wa kwetu, una asili ya Ukambani. Mimi ni asili ya Uchaluoni. Kuna mizimu mle ndani ya Kijaluo inakujua ni wa kwetu. Kuna magonjwa mle ndani ya Kijaluo, kuna mikosi ndani mule, kuna balaa mule ndani.
Unashare balaa zile kwa sababu wewe ni siri na kutambua. Ukisema mimi ni mwana wa Mungu, maanake utashare baraka za nyumbani kwenu mbinguni. Utashare utajiri wa baba yako. Ndio maana saa zingine usikubali kushiriki mambo ya ukoo kwa sababu utashiriki laana za ukoo. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Majeshi majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, lakini mtakufa kama wanadamu. Labda ni taratibu kidogo. Mtakufa kama, hebu sema kama.
Kama
Kama manake
like
like si original. Sio. Wapo wanadamu lakini sisi si wanadamu. Wapo wanadamu lakini ufufuo na uzima si wanadamu. Wapo wanadamu lakini wana ufalme si wanadamu. Na huo ndio ushindi wa ufufuo na uzima. Sisi si wanadamu wa kawaida. Tukisema ni Mungu amesema. Tukipiga Mungu amepiga. Tukifyeka ni Mungu amefyeka.
Hallelujah.
Tukikanyaga ni Mungu amekanyaga.
Hallelujah.
Tukiponya ni Mungu ameponya. Hebu nisikie amina kubwa, glory. Unaona? Anasema hivi. Anasema kwamba mimi nimesema nyinyi miungu na waliye juu inatukia, lakini mtakufa kama wanadamu. Mtaanguka kama mmoja wa wakuu, kama mmoja wa wakuu. Unaona? Hatufanani nao. Iko hivi. Unapoanza kuutambua ulimwengu wa roho na kuanza kujitambua, unaanza kupenya ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoanza kutambua wewe ni nani? Mimi ni mwana wa Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Muumba mbingu na nchi. Je, mtoto wa Mungu anaweza kuguswa? Hapana. Kama tu mtoto wa Rais Kenyatta aguswa na mtu yoyote na analindwa masaa 24. Je, mtoto wa Mungu Jehova? Je, mtoto wa Mungu? Kama tu mtoto wa mwanadamu analindwa vizuri na analala pazuri, anakula vizuri, huyo tu ni mtoto wa mwanadamu. Je, mtoto wa Mungu wetu Jehova? Ndio maana wana Mungu bado hatujamjua Mungu wetu ni nani. Ukimjua babako ni nani, huwezi kulia shida na tatizo. Ukimjua baba ni nani, wachawi kwako ni kidogo sana. Sisi ni washindi zaidi ya washindi kwa damu ya mwana-kondoo. Tunayaweza mambo yote, mambo yote katika yeye atutiaye. Tunaweza kwa sababu gani? Sisi ni miungu wadogo. Bwana asifiwe. Ndio maana kuitwa wewe mlokole. Mimi si mlokole. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi si mlokole. Imeandikwa mimi ni mlokole. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu.
Mm-hmm.
Imeandikwa mimi ni chumvi ya ulimwengu. Imeandikwa mimi ni mwali wa moto wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu. Tumefunikwa na neno Ukristo. Walokole. Tumeishia hapo. Mchawi aogope jina mlokole. Mchawi aogope mimi ni mlokole, utalogwa tu.
Mm-hmm.
Utapigwa tu.
Mm-hmm.
Utalogwa tu.
Mm-hmm.
Mimi ni mlokole, mimi ni Mkristo, wala ogopi. Anaogopa wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaposema mimi ni mwana wa Mungu, yake unafanana na Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo.
Ndivyo mwana alivyo.
Narudia tena, kama Mungu alivyo ndivyo wewe ulivyo.
Ndivyo mwana. Hallelujah.
Kama Mungu alivyo, kama yeye alivyo ndivyo wewe ulivyo. Leo mtangazie shetani, mwambie hutoshika tena. Kama Mungu alivyo mbinguni, mimi nilivyo ulimwenguni. Mimi ni mwana wa Mungu, sirogechi na majini na mapepo. Mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi baada ya kujitambua ni nani, siogopa mchawi. Na nimesahau kurogwa.
Mm.
Utamroga mtoto wa Mungu?
Haiwezekani
Siogopi kutisha, utakuwa umwe. Ili ujue mimi kwanza Mungu kwanza Mungu. Si ndio?
kabisa.
Yumo ndani yangu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Mm.
Imeandikwa, aliye ndani yako wewe ni mkuu kuliko mashetani, kuliko Jini kuliko mapepo. Sugeni anakutisha. Makata, maimuna. Bwana asifiwe. Mashetani yalikuwa yakimwona Yesu, wanapiga kelele, tuna nini wewe Yesu mwana wa Mungu? Tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu uli hai? Wanakataa, wanaogopa, wakaona hapana, wewe si tu mtu wa kawaida, wewe ni mwana wa Mungu.
Mm. Mm.
Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Yaani unatakiwa usajili kwenye ufahamu wako, na kunapotembea sema mwana wa Mungu anatembea.
Mhm. Mwana wa Mungu anatembea.
Mwana wa Mungu anakwenda kazini.
Mhm.
Unapolala ni mwana wa Mungu amelala. Mwana wa ufalme, raia wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua shetani anakung'aniza kukuunganisha na asili ya dunia hii. Shetani anakung'aniza uikubali asili ya dunia hii. Asili ya dunia hii ni asili ya shetani. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, na ana asili yake, ana tabia zake na ana mambo yake. Anang'aniza ufahamu wako ukubali kwamba wewe ni wa dunia hii. Amina, amina. Kwamba wewe ni wa dunia hii. Na ana mtu mwingine sema mimi si Mjaluo, mimi si Msukuma, mimi si mtu fulani. Yaani unakubali kwamba mimi ni wa hapa. Bwana asifiwe. Ni sawa leo aje Marekani hapa Tanzania, hapa Kenya, aishi hapa miaka 50. Kuishi hapa miaka 50 hajapoteza uraia wake. Naelewa? Bado tu ni Marekani vile vile. Mimi hapa nikikaa miaka hata 60 bado mimi ni Tanzania. Naelewa? Hata nikikaa miaka 200 hapa Kenya bado ni Tanzania tu. Sipotezi original yangu. Bwana asifiwe. Kuzaliwa duniani hapa si kwamba wewe ni wa hapa. Kuna sehemu umetoka. Kuna sehemu umetoka. Wewe una asili ya mbinguni. Naongea na watu. Naongea na watu.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu umetoka. Ulikotoka ndio kwenu. Una asili ya kule. Una asili ya mbinguni, asili ya kutiisha, asili ya kutawala, asili ya kumiliki. Una asili ya huko. Mungu anasema mtakufa kama wanadamu. Hebu sema kama wanadamu. Lakini wewe si mwanadamu wa kawaida. Wasalidi. Wewe si Mkenya bana. Una asili ya mbinguni. Bwana asifiwe. Na nikwambie kitu ambacho nimekiona Kenya, wamefungwa na asili kabisa. Kenya wamefungwa na asili. Wamesahau asili ya nyumbani kwao mbinguni. Ile asili imewakamata na mamizimu yamewakamata. Kwa sababu mizimu inapitia asili. Naelewa?
Mhm.
Mizimu inapitia asili. Nilikwenda jana mjini Nairobi. Nikaenda upande mmoja hivi, ni upande wa Jaluo. Kurudi huku upande wa Kikuyu. Kwenye daladala huko wanapiga daladala Kijaluo. Huko daladala wanapiga Kikuyu. Nikasema hii ni shetani huyu. Kabisa shetani ameweka kwa namna ya asili. Kwa sababu asili sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nikwambie sasa, kuna magonjwa mengine unapitia ni magonjwa ya kulisi. Yanaanzia kwenye ukoo uliotokea. Una pressure ama sukari ipo kwenye familia. Kupitia kwenye asili ya kuzaliwa yale magonjwa yanatembea. Kuna laana zingine zinapitia kwenye asili. Sasa ukamata asili tu, lazima uikatae asili hiyo, afu ikamate asili ya mbinguni, umeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nisikie amina.
Amina.
Hebu sema mtu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Sasa mtu wa ndani ana asili ya mbinguni. Mtu wa ndani ana asili ya mbinguni. Mwanadamu amegawanyika vipande vikubwa vitatu.
Kipande cha kwanza ni mwili, cha pili nafsi, cha tatu ni roho. Mwanadamu amegawanyika vipande vikubwa vitatu. Cha kwanza ni mwili huu, cha pili ni nafsi, hebu sema nafsi. Cha tatu ni roho. Mwili ndio huu unaonekana. Kwenye nafsi ndio kuna utashi, ndio kuna elimu, kuna maarifa, kuna kila kitu kwenye nafsi. Alafu roho ndio wewe mwenyewe sasa, ndio mwenyewe original kabisa roho. Bwana asifiwe. Na wachawi wanaangalia ndani wewe ni nani, hawaangalii nje wewe ni nani. Wachawi wanaangalia ndani wewe ni nani. Ndani wanaangalia huyu kaja duniani ni nani. Hawaangalii jina Meli, huyu kaja duniani ndani ni nani? Mfano, alizaliwa Yohana Mbatizaji, lakini ndani alikuwa na roho ya Eliya. Nje alionekana Yohana, ndani alikuwa ni Eliya. Sasa shetani huwa anaangalia ndani wewe ni nani na umekuja kufanya nini duniani. Haangalii nje, anaangalia ndani. Sasa turudi kwenye Wakorintho ile 15, nirudi kwenye pointi yangu ili tuombe zaidi leo. Korinto wa kwanza 15 na nitaingia mstari ule wa 41. Naomba rudi pale Korinto wa kwanza 15 na mstari wa 41. Korinto wa kwanza 15 na mstari wa 41. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari ule wa 41. Anasema kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti kati ya nyota na nyota. 42 Kadhalika na kiama ya wafu, upandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Upandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Naomba ufike hapo mstari wa 44. Upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Anasema kama kuna mwili wa asili, kama kuna mwili wa asili huu, pia kuna mwili wa roho. Unaposema mwili wa asili huu hapa, una mikono, una miguu na kichwa, pia upo mwili wa roho. Maana roho yako ndani ina kichwa, ina miguu, ina mikono, inatembea. Labda nitoe kwanza mfano ambao angalau utaanza kuelewa. Mfano, usiku umelala, unaota ndoto uko sehemu unafanya kazi. Una usiku ndoto unaota uko sehemu unalima. Na unaamka asubuhi umechoka. Unawaza ni kwendaje? Walimchukua mtu wa ndani, sio wa nje. Wewe ni mzito. Walimchukua mtu wa ndani wakampeleka shambani akalima, asubuhi akamrudisha nyumbani. Wachawi wanaangalia mtu wa ndani. Majeshi majeshi. Mfano tena, unaota ndoto unapaa, ama unaota ndoto uko safari, ama unapigwa na mtu, au umefungwa sehemu. Maanake mtu wa ndani amefungwa, na mafanikio yako yote yanaanzia ndani. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio yako ya biashara, ya kazi, ya familia yanaanzia ndani. Bwana asifiwe. Sio nje. Nje ni matokeo, yanaanzia ndani, ulimwengu wa roho. Mtu wa ndani akifanikiwa, wa nje amefanikiwa. Mtu wa ndani akiwa dhaifu, wa nje anakuwa dhaifu. Wachawi wanadili na mtu wa ndani, wanambana asiombe, wanambana asifunge, wanamzuia kabisa.
Wakimshinda mtu wa ndani ambaye ni wewe halisi. Bwana asifiwe. Anasema ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo. Hebu sema mwili wa asili na mwili wa roho. Kumbe roho ina mwili. Roho ina mwili. Inatembea. Inatembea kabisa. Lakini ukiigusa haigusiki kwa sababu haijavaa mwili. Bwana asifiwe. Unasema Yesu alifufuka. Baadaye akatokea wanafunzi wake. Wamo kwenye chumba wamekaa ndani, akashangaa tuti katokea. Mlango umefungwa. Anaongea. Akasema niko hai, nimefufuka. Wanashangaa, mbona tumefunga milango? Katokea wapi? Inakuwaje? Sura ni yeye. Hana mikono kama yeye vile vile. Miguu ya kwake kapitia wapi? Alikuwa na mwili wa roho, si mwili wa asili. Angekuwa na mwili wa asili wa kawaida, asingepita pale, angefunguliwa mlango. Kuna mtu anakuchezea usiku bila kujua. Kuanzia leo akija kwako anase katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena, akija kwako mchawi na mwili wake wa kiroho anase ndani kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wanajua kwamba hajui mambo ya kiroho. Hajui tunaingiaje ndani mwake. Hajui kwa sababu hajawahi kufundishwa Kenya haya mambo. Mambo ya wachawi aga. Watu Yesu ni Bwana anaokoa inatosha. Hawajui mambo ya wawa. Inakuwaje mchawi anapanda ungo? Kaungo kadogo wanakuwa watu watatu. Lazima tuamke usingizini. Wenzetu nikwambie kitu. Wana wa uovu wako mbali ulimwengu wa roho. Wako mbali, wako mbali. Wako mbali. Sisi bado tuko tu tunashangaa shangaa. Wako mbali. Wanajua kuchezea ulimwengu wa roho. Wanajua kuchezea kuingia na kutoka. Unaona? Wanaingia ulimwengu wanauchezea kule ndani, wanaloga baadaye wanatoka. Mchana nasikia Bwana Yesu asifiwe. Usiku alikuwa paka.
Mm.
Unawaza wanavaaje umbo la paka? Mbona wewe huwezi? Bwana asifiwe. Wana wa Mungu tumebaniwa kwenye miili yetu. Tumeshindwa kutoka. Bwana asifiwe. Yaani kwenye mwili imewekwa ngome kwamba wabakie mule mule ndani. Wasitoke. Leo kitoka unaitwa mchawi. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nimelala usiku. Nikamwona mtu nimelala usiku, nikamwambia Mungu naomba leo usiku nitoe kwenye mwili wangu. Nende nikawapige wachawi. Nitoe. Wao si wanatoka. Mungu nitoe leo. Nilikuwa nimeenda kwenye nyumba moja ya mchawi. Yuko mlangoni anajiandaa kwenda kuloga. Nikamwambia unakwenda wapi? Huyu mama nafikiri hawezi kunisahau. Anashangaa wewe umefikaje hapa? Akiniangalia sura ni mimi. Nyumbani nipo. Umefikaje? Nikamwambia nimekuja kwako. Nyie sio mnatoka? Nami natoka leo nimekufuata. Bwana asifiwe. Kwenye ibada leo tutoke tuwafuate adui zetu, tuwashinde kwa damu ya mwana-kondoo. Tuwafuate tuwashinde kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana asifiwe. Nikamwambia hakuna kwenda kuloga leo. Mimi na wewe. Akashangaa, hivi anawaza, hivi ndio huyu mchungaji? Nikamwambia ni mimi. Nyie sio mnatoka kuja kuloga? Nami nimetoka kuja kupiga. Bwana asifiwe. Aliogopa sana. Nikamwambia rudi ndani mwako. Leo hakuna kuloga. Nilikuwa na amenywea akaingia ndani. Tangu siku hiyo aliogopa kama nini. Najua huyu anajua ulimwengu wa roho.
Huyu anajua kutoka na kuingia. Bwana sifiwe. Nami namsihi Bwana akuinue juu, uanze kutoka na kuingia ulimwengu wa roho, ukamate baraka ulimwengu wa roho, kamata mali za ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana sifiwe. Mchawi kujua kwa hivyo anakuogopa sana. Yule mwana ukimchezea anaonaga yule, anakunyonga shingo yule. Yule sio hivi hivi tu, yule anatoka yule. Bwana sifiwe. Yule bwana kama hujamfikia ameshakufikia. Kabla hujafika nyumbani kwake mnakutana njiani, unakwenda wapi? Bwana sifiwe. Nakwambia ukianza kujua ulimwengu wa roho, mamangu umeshinda vita. Wanakuonea kwa sababu hujui lolote kabisa. Ukianza kufahamu ulimwengu wa roho ulivyo, kwanza utafaidi wokovu na utaanza kumjua Mungu alivyo. Mungu ni roho, msikize. Mungu si mwili, Mungu ni roho. Mungu si mwili, Mungu ni roho. Nao wamwabuduo inawapasa, inawabidi wamwabudu katika roho na kweli. Maana ili umpate Mungu lazima utoke mwilini uingie rohoni. Halo?
Yeah.
Ili uweze kumpata Mungu aliko, lazima uame upande wa kuishi maisha ya mwilini, uame kuishi mwilini, uingie maisha ya rohoni. Kwa kuwa Mungu hayuko mwilini, Mungu yuko rohoni. Naeleweka?
Mhm.
Bwana sifiwe.
Mhm.
Mungu hayuko mwilini. Mungu hagusiki, ashikiki, haonekani kwa macho haya. Ili Mungu mpate, useme na yeye, akuelekeze, akwambie, lazima uingie rohoni, uingie ulimwengu wa roho, uame mwilini, uingie rohoni. Ndio maana ili maombi yako yajibiwe, lazima maombi yako yatoke mwilini yaingie rohoni. Bwana sifiwe.
Mhm. Amen.
Bwana sifiwe. Ili ushinde vita vya kiroho, lazima maombi yako yapite ulimwengu wa mwili yaingie ulimwengu wa roho, ndio yanashinda vita. Maombi ambayo yaingie ulimwengu wa roho hayana athari kwa shetani. Halo.
Hello.
Ukitaka maombi yako yawe na athari, lazima yawe na nguvu ya kupenya ulimwengu wa roho. Shetani yuko rohoni, ni roho. Shetani hana mwili, ni roho, naye amekaa ulimwengu wa roho. Sisi wanadamu, wewe umekuwa ulimwengu wa mwili, inatakiwa uende kwenye sisi hivi, uende upande wa pili, na upande wa pili ndio upande wa ushindi. Labda nitoe mfano kupitia hapa hapa. Mimi niko upande wa huku, napigana vita na mtu ambaye amekaa huku, na maombi yangu ili yashinde lazima yavunje hapa, yapite hapa, yaje huku. Na hapa kuna ngome zimejengwa kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kuna ngome zimejengwa kwamba huyu aishie tu mwilini, aombe mwilini, afunge mwilini, aimbe mwilini, aabudu mwilini, huyu tu huyu ahubiri mwilini. Unaishia tu mwilini. Ukiishia mwilini huwezi kuona matokeo kwenye maisha yako. Bwana sifiwe. Unapoanza kuingia rohoni, unahama ulimwengu wa roho, Mungu anakuhamisha, maombi yako yanahama, yanatoka mwilini, yanakwenda ulimwengu wa roho, yanafanya athari kwa shetani. Nami namsihi Mungu kwenye ibada leo, maombi yako yapenye, yaingie ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo. Maombi yako leo yapenye, yavunje ukuta, yavunje mwamba katika jina la Yesu. Halo, majeshi, majeshi. Unaona sasa ulimwengu wa roho, mtu wa ndani anakuwa anataka kutoka aende huko, lakini hapa wanamzuia, unakwenda wapi? Omba tu maombi yako yaishie hapa. Mwingine anaomba lakini hawezi kuzama. Mwingine anaimba lakini anapoimba anajua huyu hii nyimbo inaishia juu ya bati. Mwingine Lakini akifyeka, unajua maombi yake yanaishia pale. Chochote ukifanya kwa Mungu, fanya katika roho.
Amen.
Narudia tena. Chochote ukifanya, lolote ufanyalo kwa Mungu, fanya katika roho. Ukiomba, omba katika roho. Ukiimba, imba katika roho. Ukiabudu, abudu katika roho. Hebu sikia amina.
Amen.
Ukifanya hivyo, maombi yako yanaleta matokeo na hata ibada yako inakuwa na matokeo. Bila hivyo na tu utaimba tu.
Hallelujah.
Sababu anasema maandiko, je, maombi yako yanapenya? Je, kuna athari yoyote ulimwengu wa roho? Kuna mwingine akiomba tu kikuzimu inatikisika kabisa, kwamba huyu mama akiomba tu maombi yako yanapenya kwenye mawingu, maombi yake yana athari kuzimu. Nataka leo Mungu akusaidie, akupe roho ya maombi, uanze kuomba kama Elia, uombe moto wa Mungu ushuke. Mungu leo akutie nguvu ndani ya moyo wako, uanze kuomba, uanze kufunga. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Mhm.
Ile si amina kubwa ningefurahi.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Ili uame kwenda upande mwingine. Bwana asifiwe. Hata kuhubiri, kuna kuhubiri katika roho na katika mwili. Hata kuhubiri. Si kuna kuhubiri. Je, mahubiri yako yana athari ulimwengu wa roho? Hata kuimba, hata kucheza. Unafikiri sema Daudi alicheza paka nguo za Mungu chini nafikiri alikuwa mwilini. Daudi alihama. Daudi alihama.
Amen.
Bwana asifiwe. Nguo zinakwenda chini ya honi. Yuko kwingine kule, ameshaondoka. Jifunze kuondoka ulimwengu wa roho. Ameshaondoka siku nyingi, wanamsema mfalme amekuwa mfalme haoni, ameshaondoka.
Kwa chizi.
Wana wa Mungu wamefungiwa mwilini, wanashindwa kutoka. Kuna geti limewekwa mbele wasitoke. Kuna geti limewekwa mbele na kuzimu kwamba watoto hao wa Mungu waishie tu mwilini, waabudu mwilini, wacheze mwilini, waombe tu mwilini, waishie tu mwilini, wasiingie ndani kabisa. Na msihi Mungu jioni ya leo akupe neema kuzama rohoni, akupe neema ya kuingia ndani kabisa, ndani ilipo kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Uanze kuomba, kuna zamu anabubujika. Unajua? Mwingine anaomba lakini kavu tu. Na roho anasema hivi, mbona naona kama vile ugumu. Wanakuzuia usiende. Mtu wa ndani anataka kupenya lakini wanacheza na yeye. Naongea na mtu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tushirikiane kuikamata Nairobi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tushirikiane mpaka siku ya mwisho namaliza. Tumekabidhiwa ufunguo wa Kenya.
Yes.
Na nakwambia na mwanangu, kuna wengine hapa ni waombaji wazuri lakini wamezuiliwa. Ni mpiganaji mzuri sana ulimwengu wa roho, unaona sana ndoto, unaona sana maono sana, lakini sasa umezuiliwa. Ukianza kuomba tu dakika mbili umechoka, usingizi unakoroma. Unafunga siku moja, ifika 7 mchana unakula. Wanakumana. Maombi ni vita, kutoka ni vita. Wanakubali kwamba huyu tu tukimruhusu akawa mwombaji, ndoa yake imepona. Huyu tukimruhusu tu akawa mwombaji, kanisa limepona. Huyu mama maneni ni hatari ndani, nje ni wa kawaida, ndani ni dangerous, ni hatari. Wewe ni hatari ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Wewe si wa kawaida. Hebu sema mimi si wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Bwana asifiwe. Wewe si wa kawaida. Sio mama, wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Sema tu wanakubana. Wanakubana ujione wa kawaida tu. Wewe si wa kawaida. Leo Mungu atakuvuvia kwenye ibada ya leo. Avunje vunje mageti kwenye nafsi yako.
Hallelujah.
Avunje ngome kwenye nafsi yako.
Amen.
Avunje ukuta kwenye nafsi yako.
Amen.
Uanze kuona uwepo wa Mungu.
Yeah.
Uanze kuomba kama zamani. Ufunge kama zamani. Uinuke juu kama zamani. Katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiomba wewe, nyumba yako imepona. Wa kwanza wa kuisaidia familia yako ni wewe. Hebu sema ni mimi.
Amen.
Ni wewe. Ndio maana wachawi wanakubana wewe. Mbaneni huyo. Bana kabisa udada asiombe. Akiomba tu ameolewa. Mfanyie tu aombe tu, aombe kwa mazoea. Unajua mwingine huwa anaomba kwa mazoea. Anaomba tu bora ameomba. Bwana asifiwe. Mwingine anaomba hapo anasema, si kweli Mungu amesikia. Yaani mwenyewe kwanza ujiamini. Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna siku tulikufunga. Mama, Mungu ananiambia anza kuomba sana, kuna kitu Mungu anafanya kwenye familia yako. Wewe mama, unasikia? Omba sana. Kupitia wewe kuna ukombozi kwenye nyumba yako. Kupitia wewe kuna ukombozi mkubwa, si mdogo, mkubwa sana kwenye familia yenu. Simama kwenye maombi, usitikisike kwa jambo lolote. Mungu atakutumia kwa ajili ya wengi. Piga Bwana Yesu makofi makubwa.
Amen.
Mungu atakutumia sana baadaye. Wewe simama tu kwenye maombi, mpende Mungu. Kuna kitu Mungu atafanya kupitia maombi yako. Hebu sema mtu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Sasa nasema upande wa mwili wa asili na ufufuo wa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Unaona? Ukisoma kwa chini kidogo mstari wa 47. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 47. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni udongo, na mtu wa pili atoka wapi? Naomba turudie andiko hili tusome wote. Itakusaidia sana. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 47. Tusome wote, 1 2 3. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni udongo. Mtu wa pili atoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Mtu wa kwanza anaitwa Elena, anaitwa Johnny, anaitwa Paul. Mtu wa kwanza ana asili ya udongo, ndio huyu hapa. Unayemuona huyu kavaa koti, ana asili ya duniani, ni udongo. Lakini mtu wa pili ambaye yumo humu ndani ametokea mbinguni, na yeye ana macho, lakini bahati mbaya hata macho yake hayaoni. Unajua, nilichogundua ni kwamba mtu wa ndani masikio yake yamezibwa, macho hayaoni, haoni lolote la ulimwengu wa roho, wala sikii chochote. Wachawi walimziba macho tangu akiwa bado mdogo. Siku tu amezaliwa akachukua pamba zenye maji wakaziba masikio, asisikie ya rohoni. Yeye ni wa rohoni wa mbinguni, lakini asisikie yote yanayoendelea. Ayasikie tu ya mwilini, ayasikie ya duniani, ya mbinguni asiyasikie. Wanakuziba masikio, wanakufunga na macho, wanakuachia masikio haya ya nyama, usikie tu umbea, usikie maneno, Taifa Habari, ITV, uangalie tu dunia tu, na macho yako anachia uangalie tu dunia, lakini macho rohoni hayaoni. Leo uanze kuona katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo uanze kuona tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtu wa pili atoka mbinguni. Bwana asifiwe. Mtu wa pili atoka mbinguni. Funua Yohana 6 na mstari wa 63. Yohana 6 na mstari wa 63. Yohana 6, Yohana 6 na mstari wa 63.
Yohana 6 na mstari wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Yaani mwili si kitu. Leo uzima unaanzia ndani ya roho yako, ndani yako. Roho hii haifai kitu. Maneno hayo niwaambia ni roho, tena ni uzima. Bwana asifiwe. Hebu sema mtu wa ndani. Sasa mtu wa ndani anaweza kutoka kwenye mwili wake na akarudi kwenye mwili wake. Nimetoa mfano wa wachawi wanaweza kwenda kuloga na wakarudi bila kujua kama wakwenda kuloga. Wanaweza kwenda kumchezea mtu, chezea familia yako usiku, afu wanarudi asubuhi wanakuambia umeamkaje, lakini usiku walikuwa na wewe. Hiyo ndio siri kubwa ya ulimwengu wa roho. Lakini pia wanaweza kumtoa mtu ndani ya mwili wake. Wanaweza kumtoa mtu ndani ya mwili wake, wakaenda kumlimisha mashambani ama akafanya kazi, baadaye wakamrudisha. Hiyo ni aina ya kwanza. Wanaweza kumtoa mtu ndani ya mwili wake. Usiku umelala, wanakuja usiku, wanakuita kabisa, wanakuita Neema, njoo. Wanakuita, wanamuita mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani kabisa anatoka, anafuata. Anafuata. Pale kitandani anaacha imelala ni sura tu. Sura tu. Unawafuata, unawafuata, unakwenda nao. Asubuhi wanakurudisha. Kuna wengine sasa wanabadilishwa. Wanakuchukua ndani ya mwili wako. Wanakutoa kwenye mwili wako. Alafu ndani ya mwili wanachukua jini ama lipepo wanaweka ndani ya mwili. Alafu mtu halisi wa ndani ambaye ana mikono, ana miguu, ana kichwa, ana macho, ana kila kitu, ana akili kabisa, wanamchukua wanapeleka sehemu kwenda kumfunga ama kufanya kazi. Huku nyumbani unamwona una mtoto, lakini mtoto yule unamwona nje ni mwanao, lakini ndani si mtoto wako. Ndani umewekewa jini ama pepo. Utapiga mtoto mpaka utachoka. Chapa mtoto, piga mwanangu, mwanangu mbona umebadilika, chapa. Kumbe upige mtoto. Na watu wengi wamebadilishiwa hivyo. Mtu anakuja kwako anamchukua kabisa mume wako. Usiku amelala anakuja anamuita Jose njoo. John simama. Wanachukua wanampeleka. Alafu kwenye mwili wake wanachukua lipepo lijini wanaliweka. Anaamka asubuhi tu ni mume wako, kwa nje si mume wako unamuona. Ni mzee wa nyumba. Lakini sasa vituko vyake haviishi. Anakupiga ngumi kila siku. Mara matusi, mara nini? Unasema umekuaje? Je, ni yeye? Narudia tena. Wachawi wanaweza kumtoa mtu ndani ya mwili wake. Wanaweza kumtoa mtu ndani ya mwili wake na wanakwenda kumfunga sehemu ama kwenda kufanya kazi. Kuna watu wanatembea barabarani lakini si watu. Hawamo, wamenyofolewa kwenye miili yao. Kuna mtoto uko naye nyumbani kwako kabisa, ni mwanao. Kuna mtoto uko naye nyumbani kwako kabisa, ni mwanao, sura kabisa ni mtoto wako kabisa, lakini ndani mama mwanao hayupo. Unamtuma chumvi analeta sukari, unamtuma sabuni analeta kiberiti, mtuma nyanya, mwanangu anipa nyanya, anakuletea unga. Nisikize nikwambie mzazi, uchawi upo na wachawi wapo.
Na asilimia kubwa ya familia nyingi zimeathiriwa na uchawi. Anayekwambia wachawi hawapo ni mwongo. Ajui, bubu, kiziwi wa rohoni, hajui, ama yeye pia ni mchawi. Bwana asifiwe. Ama hajui, lakini wapo. Piga tu picha familia yako. Je, ingekuwa hivi ilivyo leo? Piga tu familia, piga tu picha kwenye nyumba yako. Je, wanao wako sawa? Shangaa mtoto alikuwa na akili darasani, anafanya vizuri, ghafla tu ghafla anaanza kushuka, anaporomoka, anaporomoka chini. Mama sitaki shule, baba sitaki shule, anaanza kuvuta bangi, anakunywa pombe. Unasema mwanangu, umekuwaje? Mbona umebadilika? Umeshasema mpaka umeshachoka. Mtoto mdogo anajua baa zote. Mtoto mdogo anajua disco zote za Nairobi. Mtoto mdogo anajua wanaume wote. Mwanangu umekuwaje? Umeshasema mpaka umeshachoka. Umeshapiga mno, chapa sana. Mtoto kwa vile vile tena ukipiga ndo anazidi. Yaani ukipiga anaondoka nyumbani kwako. Na bahati mbaya ameshakuwa mkubwa, ukipiga anakujibu. Ukisema anasema. Ukimshika naye anakushika. Unaelewa?
Mhm.
Ndio maana familia nyingi, watoto, wazazi wengi hawali matunda ya watoto wao. Wameshindwa kufaidi kile ambacho walipanda kwa wanao. Ni familia chache sana ambazo utakuta mzazi anasema, oh, wanangu hawa hapa, watoto wangu wanasoma shule vizuri, wanangu wamefanikiwa. Ni wachache. Kwenye familia 10 labda ni familia 2 ama 3. Zingine wanalia wazazi, wanalia, wanalia kwa sababu amani ya familia ni watoto. Furaha ya mama sio fedha, ni watoto. Watoto wakiwa na furaha, wana amani, wana akili ya asali, ndio furaha ya mzazi. Kilio cha mzazi sio njaa, ni watoto, ni familia. Leo angalia maisha yako yalivyo, angalia wanao walivyo. Wachawi kuna kitu wamekifanya kwenye nyumba yako. Ukisimama kama wewe ukamwambia Mungu, mimi ndio Gideoni wa familia, mimi ndio Esther wa familia, mimi ndio Musa wa familia, Mungu nitumie mimi ili nyumba yangu iokolewe. Ukisimama kama Esther wa familia, wokovu utaingia kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simama kama wewe, amua kama wewe, omba kama wewe, mtafute Mungu kama wewe. Fanya maamuzi sahihi ya kumtafuta Mungu na utamwona Bwana kwa jina la Yesu. Fanya maamuzi ya kumtafuta Mungu. Mungu, nimechoka na maisha yangu, nijue kwa nini mateso hayaishi kwenye maisha yangu. Mungu, nijue kwa nini, mbona mimi tu, mbona mimi tu mateso, mbona mimi tu magonjwa, mbona mimi tu, mbona si wengine, mbona mimi tu? Mungu, naomba uniambie nimefanyiwa nini? Nani amehusika kunigusa? Mungu ni Mungu wa rehema, hatamuacha aliyemkimbilia, hatamuacha aliyemtafuta, hatamuacha aliyemwomba usiku na mchana. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama kama wewe. Nyumba yako imeshavamiwa. Shangaa leo ndoa zinavunjika. Mume anaanza kunywa pombe, unashangaa, mume wangu pombe umeanza kujifunza wapi? Mume wangu atoka nje ya ndoa tangu lini tena? Mbona kuwa hivi? Kuna watu wanamgeuza ufahamu wake. Akili ya mtu inaweza ikageuzwa ukabisa, ufahamu wa mtu unaweza ukabadilishwa. Alikuwa anaangalia mbele akaangalia nyuma. Wachawi wanaweza kugeuza akili hata mume wako. Mwanzo alikuwa anawaza mafanikio, anawaza ujenzi wa nyumba, anawaza watoto wasome shule nzuri, anawaza kizuri. Sasa hizi tu anawaza pombe, anawaza wanawake, hawazi chochote. Sasa hizi unawaza mwenzangu umekuaje?
Mwanzangu, usiku sasa, usiku umetoka wapi? Ah, siniambie bwana. Umeshasema, umeshalia, imeshindikana. Kuna siri ulimwengu wa roho. Mwambie leo nataka akili ya mume wangu. Nataka akili ya mume wangu irudi. Nataka ufahamu wa wanangu urudi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ukianza kuomba sana utaanza kuona vitu. Ukianza kuomba utaona. Kuna kundi la wachawi lilikaa sehemu na kujadili kuhusu familia yako. Kuna watu kabisa walikusanyana sehemu wakaifunga familia yako. Jinsi ulivyo ni matokeo ya watu kufanya vibaya juu yako kabisa. Kuna watu kabisa, ama rafiki ama jirani ama ndugu, wameshiriki kujaribu maisha yako. Kuna watu ama rafiki ama ndugu ama jirani, tena anayekujua, ambaye ameshiriki kuharibu maisha yako. Natangaza leo, jioni ya leo, kila uganga, kila uchawi kwenye maisha yako na uangamiza kwa damu ya mwana-kondoo, na uangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Uangamie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi.
Kwa hapa majeshi. Naua kabisa.
Sasa wanamchukua mtu wa ndani, wanaweza kumtoa mtu wa ndani na kwenda kumpeleka kufanya kazi yoyote. Lakini pia Mungu pia anaweza kutumia wewe ukawa na uwezo wa kutoka kwenda kufanya jambo lolote usiku, hata mchana. Uwezo wa kutoka kwenye mwili wako, kutoka tu. Bwana asifiwe. Unaanza kuomba, nafyeka, naangamiza, na wafuata adui zangu. Unapoomba ndani ya roho, ndani ya moyo wako unatoka. Wanakuona kabisa umewafuata. Unaelewa?
Naam.
Sinawafuata. Siwafuati mwilini, nawafuata rohoni. Mimi ni roho, mimi si mwili, mimi ni roho. Natoka na wafuata adui zangu. Unaposema nawafuata, unaenda kabisa na wanakuona unakwenda. Okay? Umeshika upanga wa moto. Unawaka moto. Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa.
Oh yes, hallelujah.
Leo tunawafuata. Bwana asifiwe. Leo tunawafuata. Mungu anasema wewe ni rungu langu na silaha yangu ya vita. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Unasema nawafuata adui zangu, nawafuata, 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 nawashinda, nawakanyaga, nawapiga. Ulimwengu wa roho kabisa unawapiga kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha yale maombi, Baba, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kitanda changu, shuka langu, godoro langu. Maombi ya uoga hayo. Maombi gani hayo? Baba, leo asiniguse. Usiguse. Najifunika kwa damu ya Yesu. Ni kweli mazuri, lakini kwa mchanga wa kiroho. Mwanajeshi mchanga wa vita ambaye hajui vita, anajua vita ajifuniki, anawafuata. Bwana asifiwe. Unamkaba jaja, unamfuata. Bwana asifiwe. Usiruhusu adui akufuate. Mfuate wewe. Mwambie nakufuata pale uliko, na kushinda kwa damu ya mwana-kondoo, na kushinda kwa neno la Bwana. Ukimfuata achi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mtu mfuate kwake, umeshika rungu, umeshika upanga wa Bwana. Kwako atakuja?
Yes.
Atakuja kwako?
Yes, kuja.
Shida ni kwamba wewe kila siku tu Mungu, nyuma yangu wewe nilinde Mungu, leo wasiniguse. Unakiri kumbe wanakuja. Unakubali kwamba kumbe wanakuja. Mungu leo wasiniguse. Leo wasiguse, wasiniguse. Si maombi hayo mpiganaji wa roho. Bwana asifiwe. Si tu wasiniguse. Mungu naomba leo niwafuate. Naomba Mungu leo nitoe kwenye mwili wangu, niwafuate. Niwafuate Kisii. Niwafuate Mombasa, niwafuate. Niwafuate Nakuru, niwafuate. Bwana asifiwe. Niwafuate.
Yes.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ulimwengu wa hakuna umbali.
Mbona wao wanakuja? Wanajua kutumia ulimwengu wa roho, wanatoka ndani ya miili yao, ndio wanakufuata wao. Wafungiwa ndani, umekosa njia ya kutoka. Leo nakufungulia njia ya kutoka. Uwafate kwa damu ya Yesu. Uwafate, uwafate, uwafate adui zako, uwafate wachawi, uwafuate, tuwafuate leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu.
Damu Yesu.
Baba Mungu, naomba leo nitoe ndani ya mwili wangu, niwafuate adui zangu wote walipokaa, walipojificha, waliponifunga, niwafuate leo kwa damu ya Yesu, niwafuate kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Leo tunawafuata leo. Chini ya maji tutakwenda, kwenye mapango tutakwenda, kwenye maduka tutakwenda. Bwana sifiwe. Leo tunakwenda, tunakwenda. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Singoji waje kwanza ndio tupigane. Leo tunawafuata kule kule.
Oh yes.
Kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana sifiwe. Kama Mungu yuko upande wetu sisi leo, ni nani mchawi yuko juu yetu? Hakuna aliye juu yetu. Walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa adui zetu. Usiogope, tuko na Bwana. Usiogope, uko na Yesu. Usiogope, uko na Yesu mahali hapo. Usiogope. Tunaye Simba aliyeshinda mauti. Tunaye Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Alishinda msalabani. Ameshinda kuzimu. Ameshinda kuzimu. Ameshinda wachawi wa Nairobi. Ameshinda majoka. Yesu ameshinda mauti. Yesu ameshinda. Ameshinda kuzimu yote. Yeye ni Mungu na wala hapana mwingine. Bwana sifiwe. Yeye ni Mungu. Akisema ndio, hakuna kusema hapana.
Hallelujah.
Akisema nakubariki, nakubariki. Waloke wasiloge wakatae, akisema ndio ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ndio ni ndio. Yeye ni Mungu. Umemkimbia Mungu mwenye nguvu. Tunaye mfalme wa wafalme. Tunaye Bwana wa Bwana. Yeye ni Mungu. Anaitwa Alfa na Omega. Maana ni mwanzo na mwisho. Alikuwepo zamani, yupo sasa, yupo sasa hizi hapa, yupo hapa Ruiru, yupo saizi na atakuwepo zaidi. Haleluya. Anaitwa mzee wa siku. Yeye ni mzee wa siku. Yeye ni mzee wa siku. Yeye ni mzee wa siku. Yupo leo, milele yupo. Yeye ni mzee wa siku. Mtu asikutishe kwa lolote.
Yes.
Tunaye Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Yeye ameshinda mauti. Ameshinda mauti.
Yes.
Ameshinda mauti. Walimpiga, wakamsulubisha, wakamzika, wakasema tulimaliza. Hawakujua kwamba huwezi kulizika neno. Neno huwezi kulizika. Neno huwezi kulizika. Neno halizikiki. Neno halifi. Siku ya tatu akafufuka kati ya wafu. Nasema tena maisha yako yote yafufuke tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Familia yako, ndoa yako ifufuke tena kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Hey.
Usiogope lolote.
Hallelujah.
Majeshi, majeshi. Usiogope.
Hey.
Leo tunawafuata.
Hallelujah.
Leo tunawafuata.
Yeah.
Leo tunawafuata.
Nawafuata.
Mungu anamtaka mwanamke mmoja shujaa.
Yeah.
Mungu anamtaka mume mmoja shujaa.
Yeah.
Ili amtumie leo kukomboa watu wa Mungu. Mungu anataka shujaa mmoja. Atakasema Mungu niko tayari leo. Nitumie kuwafuata.
Yeah.
Nitumie kuwafuata.
Ndio.
Baba nitumie leo niwafuate.
Niwafuate.
Nitumie leo.
Niwafuate.
Niwafuate adui zangu.
Yeah.
Mungu nitumie leo.
Yeah.
Niwafuate wachawi.
Jina Yeah.
Mungu nitumie leo. Niwafuate wasema nyota.
Yeah.
Tuwafuate leo.
Wafuate.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Yeah.
Tuwafuate.
Yeah.
Tuwafuate leo.
Wafuate.
Ratato satora da.
Ratatata.
Rika satakapo.
Riko boshoko.
Rika satato.
Ya ratatata.
Wao wanataja magari na farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana majeshi.
Yes.
Wao wana ilizi na uchawi, sisi na Yesu mwana wa Mungu aliye hai tunaweza yote leo.
Yes. Yes.
Tunaweza yote leo.
Yes.
Tunaweza leo.
Yeah.
Mwisho wa kulia tena. Anayekuliza ni zamu yake. Wamekutesa miaka mingi, ni zamu yao.
Asifu.
Hebu sema ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Hebu sema ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Sema ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Sema ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Zamu yao.
Ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Ni zamu yao kuugua magonjwa. Ni zamu yao kulala njaa.
Yeah.
Zamu yao kuugua magonjwa.
Yeah.
Zamu yao kuchekwa.
Yeah.
Ni zamu yao.
Zamu yao.
Ni zamu yao.
Zamu yao.
Ni zamu yao.
Zamu yao leo.
Naona Mungu anakuinua ulimwengu wa roho.
Yeah.
Naona Mungu anakuinua pale ulipo.
Ratoposha teketeke.
Naona Mungu anakuinua.
Yeah.
Haujaelewa sana, Mungu anakuinua.
Yeah.
Mungu anakuinua.
Yeah.
Naona Mungu anakuinua. Naona Mungu anakuinua.
Hallelujah.
Mungu anakuinua.
Otokoposha
Naona kamba zinakatika, vifungo vinavunjika, ukuta umeanguka chini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Rika sato radakapa. Rika satakapa. Wamekutesa miaka mingi. Mungu anasema wewe ni mali yake. Wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Mwali wa moto.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Wewe ni mwana wa Mungu. Rika sata.
Rikasa.
Watu wamekucheka, wamekudharau, wanafikiri wewe ni wa kawaida. Wewe si wa kawaida.
Hallelujah.
Mungu anakwenda kuifuta aibu ya maisha yako.
Yes.
Narudia tena mahali hapa jioni ya leo, Mungu anakwenda kufuta aibu ya maisha yako.
Oh.
Narudia tena, mwenye imani aseme amina. Mungu anafuta aibu ya maisha yako.
Amen.
Narudia tena, mwenye imani aseme amina.
Yeah.
Mungu anafuta aibu.
Amen.
Mungu anafuta aibu.
Yes.
Jehova anafuta aibu.
Hallelujah.
Mungu anafuta aibu kwenye familia yako. Rika sato yakatata. Rika sato.
Yes.
Mungu anaifuta aibu kwenye familia yako.
Ratakaposho.
Rianda na sata.
Rete.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana mponya nao yote.
Lakini te rikasatora bashakata.
Rika satatata. Wokovu umekuja kwenye maisha yako.
Yes.
Wokovu umekuja kwenye nyumba yako. Wokovu umekuja Kenya. Mungu amekuja kwa sura ya mwanadamu. Mungu anaja na mji huu. Rika sata kapapa. Wokovu umekuja Kenya. Wokovu umekuja Nairobi. Rika satata. Naona uamsho. Naona revival. Naona uamsho ulimwengu wa roho. Naona revival. Naona revival. Naona uamsho. Naona uamsho. Hii ni saa. Hii ni saa ya ufufuo na uzima Nairobi. Hii ni saa ya ufufuo na uzima Kenya. Naona uamsho kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Rishakatala babushia na mama.
Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Anaanzaje na watu wengi? Anaanzaje na wachache? Anaanzaje na maelfu ya watu? Anaanzaje na mmoja? Alianzia mmoja mwana Yesu Kristo. Leo wokovu unapatikana dunia nzima. Mungu anaanzaje na wengi? Anaanza na mmoja. Anaanza na mmoja.
Yeah.
Mungu anaanza na 1000, anaanza na mmoja. Mungu anaanza na wewe. Mungu anaanza na wewe. Mungu anaanza na wewe. Jehova anaanza na wewe. Mungu anaanza na wewe.
Yeah.
Atakutia nguvu. Rika sataka.
Rikashatara babu.
Mungu anaanza na wewe. Mungu anaanza na wewe. Mungu anaingiza wokovu kwenye familia yako. Ndoa yako imepona kuanzia katika Yesu Kristo. Ndoa yako imepona. Imepona katika jina la Yesu. Mungu anaanza na wewe. Leo tunawafuata. Tunawafuata. Leo tunaambia tu Mungu, leo nawafuata adui zangu. Kokote waliko, wafuate. Nchi yoyote, wilaya yote, mkoa wote. Leo tunawafuata. Leo tunawafuata. Leo tunawafuata. Leo tunawafuata. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Imeandikwa mmoja anafukuza 1000.
Hallelujah.
Unajua mmoja anafukuza ngapi? Maana mtu mmoja aliyokoka anafukuza wachawi 1000.
Yeah.
Maana leo tunakimbiza wachawi karibia 30,000 hapa. Tunawapiga kwa damu ya Yesu Kristo.
Yeah.
Tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tunawashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawashinda kwa damu ya Yesu Kristo.
Yeah.
Tunawashinda waganga wote kwa damu ya mwana-kondoo. Damu yenye nguvu na uweza.
Yeah.
Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba usome pale uliko. Rika satakapo. Ikatotaratoraba. Rika satorata. Rika satababa. Rinda masoto yakapa. Hakuna mwenye kansa hapa. Rika sata, tangaza uzima. Rika satakapa. Uzima kuanzia leo. Kwa jina lipitalo majina yote. Rika satoratapa. Kwa jina lenye nguvu na uweza. Rika soto ya mama ya mama ya mama. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Atoroboshi.
Rika satapa. Nataka tuombe leo. Tunafuata adui zetu. Rika sapa. Tunawafuata adui zetu. Usiwe kinyonge. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe kwanza ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu.
Mungu anataka afanye kitu ulimwengu wa roho kupitia maombi yako. Rika sata leo tuwafuata. Utaomba kila mchawi, kila mganga aliyefunga familia yangu na kufuata pale uliko na kufuata nyumbani kwako. Ashangaa ti uko sebuleni kwake. Unaambia fungua watoto wangu. Fungua, sio achia. Fungua familia yangu. Utaki na kunyonga shingo. Fungua. Fungua hela zangu zote. Fungua duka langu. Bwana asifiwe. Leo nakukabidhi malaika uende naye. Bwana asifiwe. Unaambia fungua, fungua wanangu, fungua. Fungua tajiri wangu, nimechoka na maisha haya. Fungua, haya si maisha yangu mimi. Njaa si maisha yangu. Tabu si maisha yangu. Shida sio maisha yangu. Rudisha maisha yangu. Hebu sema Roho Mtakatifu, naomba leo unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba leo unisaidie, nisaidie, nitie nguvu, niwafuate adui zangu, niwafuate adui zangu, niwafuate adui zangu kwa damu ya Yesu.
Unisaidie. Nitie nguvu. Niwafuate adui zangu. Niwafuate adui zangu. Niwafuate adui zangu. Kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Basi naomba kwanza ushike sadaka mkononi. Ili tukiomba tuombe moja kwa moja. Rika sataka turda. Shika sadaka nzuri kabisa. Kuna siri ya kutoa sadaka. Rika ndama shataka poa. Rika sapa, shika sadaka mkononi. Nenda kuomba. Rika sataka poa. Rinda mashataka pa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi. Baba, ninaomba kila anayetoa, naomba mbariki. Bariki maisha yake. Bariki familia yake. Bariki nyumba yake. Baba, ninaomba neema kipekee juu yake. Ninaomba Bwana leo kwa jina lipitalo majina yote. Mungu, naomba kwa ajili ya sadaka hizi na mafungu ya 10 haya. Roho Mtakatifu, naomba tena kwa jina la Yesu tuseme amen. Basi tutoe sadaka mara moja. Naomba praise, mtu anayeabudu vizuri aje hapa mara moja. Tufanye haraka mara moja. Damu ya Yesu inanena mema. Wimbo huo mzuri. Tuimbe damu ya Yesu. Tutoe sadaka mara moja. Fungua moyo wako sasa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Kibodi kipigwe kwa mbali. Naomba utulivu. Baba, Roho Mtakatifu, damu yako inaweza yote jioni ya leo. Damu yako ya thamani, damu yenye nguvu na uweza, damu ya Yesu Kristo iliyoshinda mauti, imeshinda kuzimu yote, imeshinda ulimwengu. Damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba leo watumie wanao hawa kwa damu ya Yesu. Natakasa ardhi, natakasa anga la Nairobi, anga la Ruiru itakasa kila unajisi wa aina yote, na uondoe ulimwengu wa roho, kila dhambi na iondoe ulimwengu wa roho. Hebu sema, Baba Mungu, kwa damu ya Yesu naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokosea. Kwa damu ya Yesu Baba, naomba unisamehe kila unajisi kwenye maisha yangu, naomba uondoe Bwana, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naomba nguvu za kuwashinda maadui zangu. Naomba nguvu, naomba nguvu. Roho Mtakatifu, naomba nguvu ndani ya moyo wangu kwa damu ya Yesu. Nitie nguvu leo Baba, nitie nguvu niwafuate adui zangu. Baba, nitie nguvu niwashinde adui zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uchawi, kila uganga uliofunga maisha yangu ninauvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi wachawi, enyi waganga, enyi mizimu, nawafuata leo, achia maisha yangu, nawafuata, nawafuata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nawafuata, nawafuata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nawafuata, nawafuata kwa damu ya Yesu. Hebu weza kuomba, nawafuata, nawafuata, jina la pigana, wafuate yanda masata kasata inda mashata kasata, fuata, nawafuata, nawafuata, inda mashata kasata kapa randa masata kapa.
Ingia vitani mtu wa Mungu sasa, ingia vitani sasa kwa damu ya mwana kondoo. Leo natoka leo, natoka leo kwa damu ya Yesu. Natoka kwenye ulimwengu wa roho, natoka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, Daudi akasema, Bwana niwafuatie, je nitawapata? Natoka leo, natoka leo, natoka leo. Imeandikwa, alibarikiwa mtu yule ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi. Waendee sasa, waendee sasa, waendee sasa. Umebarikiwa wewe, umebarikiwa wewe, umebarikiwa wewe. Ya darabasha mama, ibarabasha mama. Natoka leo, natoka leo. Imeandikwa, mimi nimesema ninyi miungu na wana waliye juu. Ya barabasha mama, ibarabasha mama. Natoka leo, natoka leo. Hebu toka sasa, toka sasa, toka ulikofungiwa, toka ulikofungiwa, toka ulikofungiwa kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natoka leo, natoka leo, nawafuatia, nawafuatia, nawafuatia adui zangu wote, nawafuatia wachawi wote, nawafuatia wakuu wa anga, wakuu wa giza, wafalme wa giza, wafalme wa anga, nawafuatia leo kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Nawafuatia leo, nawafuatia kwa jina la Yesu, nawafuatia kwa jina la Yesu, nawafuatia, nawafuatia kwa damu ya mwana kondoo, nawafuatia leo, nawafuatia rabasheketena mayandara
Imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavaa mamlaka, ninavaa uweza, ninavaa nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Ninajitambulisha sasa, najitambulisha sasa, mimi ni mwana wa ufalme, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu, katika jina la Yesu, katika jina
Moto,
Kuwa Kenya, kuwa Ruiru, sikia, sikia, sikia. Mimi ni silaha za Bwana za vita, mimi ni chombo cha Bwana, mimi ni lungu la Bwana. Kwa damu ya Yesu leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo ninazama kwenye ulimwengu wa roho, ninazama mlikofungia nyota yangu, mlikofungia hatima yangu, mlikofungia kesho yangu, mlikofungia familia yangu, mlikofungia huduma yangu, mlikofungia watoto wangu, nawafuatia, nawafuatia wote, nawafuatia wote, nawafuatia wote. Ninakuja kama nguzo ya moto, ninakuja kama radi, ninakuja kama sauti ya Bwana, ninakuja kama kinywa cha Bwana, ninakuja kama uso wa Bwana, ninakuja kama lungu la Bwana. Kwa damu ya Yesu ninawaponda, ninawaponda. Hebu waponde sasa, hebu waponde sasa. Naona wanapigwa, waponda wote, ponda wote, ponda wote, ponda wote, ponda wote. Wewe sio mwanadamu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu. Ukiponda wewe, Mungu ameponda. Ukifyeka wewe, Mungu amefyeka. Hebu anza kufyeka, anza kufyeka, anza kufyeka, anza kufyeka. Imeandikwa, pokeeni chapeo ya wokovu ambao ni upanga wa Roho, ambao ni upanga wa Roho. Kamata upanga, kamata upanga, fyeka wote, fyeka wote, fyeka wote, fyeka wote. Kila mtu aombe, kila mtu aombe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wafyeka wote, na wafyeka wote, na washambulia wote waliohusika kuharibu hatima yangu, waliohusika kumharibu mume wangu, kumharibu mke wangu, waliohusika kuharibu afya ya watoto yangu, waliohusika kunifungia nisiende nilikotumwa, kwa damu ya Yesu. Leo nashambulia, leo nashambulia, leo nashambulia, leo nateketeza, nateketeza, nasambaza moto, nasambaza moto, maana imeandikwa Mungu wetu ni moto lao. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto Kenya yote, Ruiru yote, naachilia moto, naachilia moto, nawateketeza wataalamu wote, nawateketeza. Hebu wateketeze wote, wateketeze wote waliokuja usiku kwa sura ya ndege, kwa sura ya mbwa, kwa sura ya paka. Choma moto wote, teketeza wote, teketeza wote waliovaa vazi la Ukristo lakini sio Wakristo, ni mashetani. Teketeza wote, teketeza zile madhabahu, madhabahu za udini, madhabahu za ukabila, madhabahu za lugha. Choma moto, choma moto. Imeandikwa, vunjeni madhabahu zao, vunjeni madhabahu zao, kateni ashera zao, pasua zile madhabahu, pasua zile madhabahu zilizozunguka mji, zilizotamia mji, kwa damu ya Yesu. Leo nazivunja, leo nazivunja zile madhabahu zilizojengwa tangu asili, zilizopandwa tangu asili, nazipasua, nazipasua madhabahu za kabila, madhabahu za lugha, madhabahu za nchi, madhabahu za mkoa, naziangusha, naziangusha, naziangusha. Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni, akamwambia, inuka, inuka, ee shujaa, utakwenda kwa Gideoni. Akaangusha madhabahu, akaangusha madhabahu iliyo kwa baba yake. Na mimi kwenye ulimwengu wa roho leo natoka, natoka, naiendea madhabahu, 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 madhabahu iliyokamata ardhi, iliyokamata ardhi Gideoni kwa namna roho, naiangusha, naiangusha, naiangusha madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya laana, madhabahu ya mauti, naiangusha. Angusha madhabahu, angusha madhabahu, naziangusha, naziangusha, naziangusha zote, naziangusha zote. Ribapaa imaa, anguka leo, anguka leo, naangusha, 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 naangusha moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Imeandikwa, moto ukawaka katika mkutano wao, miali yake ikateketeza wabaya, miali yake ikateketeza wabaya. Naachilia moto, nateketeza vikao vya uharibifu, vikao vya uharibifu vyote vyote vilivyofanyika usiku wa manane, vilivyofanyika jana, juzi, mwezi uliopita, mwaka uliopita, masaa yaliyopita, dakika zilizopita, siku zilizopita, kwa jina la Yesu nateketeza vikao vyote vya kichawi walivyokaa wakuu wa mtaa, wakuu wa Ruiru, wakuu wa Nairobi, wakuu wa Kenya na mitaa yake na sehemu zake na miji yake. Nateketeza vile vikao walivyokaa, vile vikao walivyokaa. Yesu ateketeza, nateketeza leo. Shusha moto, achilia moto. Wewe ni chombo cha Bwana, uso wa Bwana. Nateketeza, nateketeza ile mikutano waliokaa wakapanga mabaya, wakapanga maovu. Teketeza vile vikao, choma moto, choma moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nasambaza moto. Imeandikwa, ulituma neno lake, ulituma neno, ulituma neno, nalituma Uasi ni nini itakayoasi? Natupa moto, natupa moto anga lote la Ruiru, natupa moto, natupa moto, natupa moto. Hebu tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto. Ziko ndimi za moto zinatoka kwenye kinywa chako, zinatoka, yes, zinatoka, zinatoka. Tupa moto, tupa moto, natupa moto, natupa moto kwa yeyote anayefuata madhabahu ya Ufufuo na Uzima mahali hapa. Natupa moto, natupa moto, natupa moto, iwe ni Sudani, iwe ni Somalia, iwe ni nchi yoyote, kwa adui zangu natupa moto, natupa moto, natupa moto, natupa moto, natupa moto, natupa moto kwa adui wote walioko Uganda, walio Tanzania, walio Nairobi, walio mkoa wote, natupa moto, nawateketeza, nawateketeza, nawateketeza. Ninatoka, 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 mlikonishikilia, mlikonifunga, natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Inua mkono juu pale uliko. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila aliyefungwa, ndoa iliyofungwa, familia iliyofungwa, kazi iliyofungwa, kwa jina la Yesu, mashetani wote walioko mahali hapa, umekaa ndani ya mwili huo, mwenye mwili umemuondoa. Ninaachilia moto kanisa zima, naachilia moto kanisa zima, nasambaza uwezo wa Mungu kanisa zima kwa jina la Yesu. Wewe jini, wewe kwenye kifua hicho, kwenye kifua hicho, kwenye kifua hicho, kwenye moyo huo, wewe, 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 nasema na wewe, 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 umeshika moyo, umeshika moyo huo, wewe, wewe, umeshika ndoa hiyo, umeshika watoto, wewe usikii na kusikia, nasema na wewe, nasema na utokaa kwenye moto huu, utokaa. Naongeza moto, naongeza moto, zilika, zilika, nasema na wewe, mwachie binti huyo, mwachie huyo baba, wewe, wewe, utokaa, utokaa, utokaa ndani yake. Kimbia mama, kimbia, utokaa, utokaa. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Wewe mwachie huyo, mwachie, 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 mwachie mume wake, mwachie mume wake, mwachie, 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 mwiteni huyo kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Nabomoa kila uchawi, mashetani wote, majini wote yanafunga nyumba yako kwa jina la Yesu. Bomoa kuanzia leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 utokaa, mwachie, mwachie, mwache. Rika sataka sata randa masato yaka papa rika sataka kutoka. Umefunga maisha yake muda mrefu, umeshika hela zake, umeshika biashara, umeshika ndoa yake, umeshika wanao wote. Ondoka, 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 utokaa, utokaa, utokaa ndani yake, utokaa. Fungua maisha yake, fungua nyota yake kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Toka, toka, toka kwa jina Yesu. Rika sataka satata landa mashata kapa rinda masata kapa piga kabisa landa mashata kapa rinda mashata kapa rinda masata kapa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Rinda masata kapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rinda masata kapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga huyo. Rinda masata kapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rinda masata. Hinda masata. Beni watu wachungaji. Rika sata kapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rika sata kapa pa. Rinda masata kapa. Rinda masata we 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 we. We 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 we. We. Achia akili hizi. Achia akili zake. Achia maisha yake. Mwache. Rika sata kapa pa. Yanda masata kapa pa. Rinda mashata kapa pa. Rinda masata kapa pa. Ribo shitarato yakapa. Na kufungua, nafungua maisha yako. Rika sataka na kufungua kama nachia ratatata. Rika sa unafunguka, unafunguka. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Rika sataka pa. Rinda masataka pa. Rinda masataka pa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika soto ya mama mama mama. Rika sataka papa. Yanda mashataka papa. Rinda masataka pa. Achia some shule. Mwachie some shule. Mwachie some shule. Mwachie, mwachie asome, mwachie asome. Mwachie asome, mwachie asome, mwachie asome. Mwachie asome, nasema mwachie asome. Achie akili hizi. Mwachie asome. Mwachie asome. Achie akili zake. Mwache. Nimeona huwezi kukaa kutokaa ndani yake. Mizimu ya ukoo, mizimu ya bibi, mizimu ya bibi, mizimu. Mashetani, mwache, mwache. Toka! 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 Rada masata kapa. Rinda masatoria mama mashataraba. Rika sataka pa, fungua akili yako. Rinda mashataka pa. Fungua nyota yako rataka pa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rada mashataka papa. Rinda masataka popo. Toka! Toka! Mashetani wote. Toka! Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Namtaka binti huyu. Namtaka binti huyu. Namtaka binti huyu. Leteni mbele. Pelekeni mbele. Mwachie. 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 Mwachie maisha yake. Mwachie. Mwachie dada. Mwachie. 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 Naamuru moto kuanzia sasa. Mwachie. Umefunga maisha yake. Umefunga maisha yake. Mwachie. Mwachie. Mwache. Mwache. Huyu hayupo. Hayuko hapa huyu. Hayuko hapa huyu. Choo! Choo!
Kwa mamlaka ya damu ya kondoo nafanya vita na shetani wote, nafanya vita na mizimu yote, nafanya vita kuanzia sasa kwa mamlaka ya Yesu. Piga kwa Yesu. Basi kwa Yesu. Piga kwa Yesu. Piga wote. Piga wote. Piga wote. Piga wote. Mashetani wote, majini wote, mizimu yote kuanzia sasa nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Imeandikwa, je, ni watu fika moto sema Bwana, si kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Kuanzia sasa kwa neno la Bwana na wapasua basi wote.
Toka!
Nafanya nini akina John?
Toka!
Hapa. Ni maisha. Basi wote kwa Yesu. Basi wote kwa Yesu. Piga wote. Piga wote. Piga wote. Piga wote. Kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kwa mamlaka ya Yesu, Bwana Mungu ni nyoka iliyoibiwa, nyoka iliyoibiwa, ishakapa
Mchungaji, ombeni watu. Ombeni kabisa. Ombeni kabisa watu. Waleteni mbele wote hao. Waleteni mbele huko wote walioanguka. Leteni mbele wote hao.
Njoo, sikia sauti. Njoo kwa damu ya Yesu. Njoo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu.
Leteni mbele hao.
Toka toka Irene huko alipokufungia, njoo kwa damu ya mwana kondoo, chini ya mvungu mwa kitanda.
Mbele leteni huko.
Njoo Irene, njoo kwa damu ya Yesu. Kimbia, natuma malaika wakulete, natuma malaika wakulete kule walipokufungia, na waagiza malaika wa Mungu wakakuleta Irene kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya mwana kondoo.
Leta.
Wakulete kutoka makaburini, wakulete kutoka ziwani, wakulete, wakulete kwa damu ya Yesu, wakulete kutoka njia panda, wakulete kutoka ndani ya shimo kule walipokufungia, wakulete kutoka gerezani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wakulete kutoka kwenye viwanja vikubwa, na tuma malaika wakulete kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Njoo! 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 Na kufungua. Njoo! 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 Njoo!
Njoo, njoo Irene, njoo kwenye mwili wako, njoo kwa damu ya Yesu.
Njoo! Njoo! Nafanya vita ulimwengu wa roho.
Njoo malaika mleteni, malaika mleteni, malaika mleteni, malaika mleteni, mleteni Irene kwa damu ya Yesu.
Na kufungua kamba. Nafungua kamba iliyofunga. Njoo! Njoo, kimbia! Kimbia! Njoo!
Malaika mleteni, rudisheni kwenye mwili wake, rudisheni kwenye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Njoo! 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 Njoo, anakuja. Kimbia! Njoo! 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 Njoo!
Lako robo saka riko paramashama riko na mashabosika.
Njoo! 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 Njoo!
Asante Bwana.
Njoo! Njoo! Njoo!
Kwa kuwa amerudi kwenye mwili.
Njoo! Nafungua kamba kwenye miguu, kamba kwenye mikono. Pasua uchawi, pasua viungu, pasua sababu, pasua, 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 pasua. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Rata kasata, njoo, kimbia. Rika sata, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Rika sata, njoo. Anakuja leo, anakuja, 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 njoo, anakuja, njoo, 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 anakuja. Piga malaika, fyeka, piga, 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 ponda, ponda kila uchawi, ponda, piga kabisa, piga, njoo, njoo, njoo. Shikeni vizuri, Rika satakapa. Rika satakapa. Ameshinda mauti mwanakondoo. Rika satakapa. Rika satakapa. Rika soto yakapa. Rika sata yapo. Rika satakapa. Rinda masoto yakapa. Rika satakata. Mwachie. Mwachie. Mwachie anasema. Mpe nyota yake. Mpe, mpe. Mpe nyota, mpe. Mpe maisha yake. Mpe. Rudisha maisha yake. Rudisha. Mpe. Mpe. Nasema mpe. Nasema mpe. Mpe maisha yake. Kwa damu ya Yesu mpe. Kwa jina Yesu. Ratakasata. Mpe. Mpe. Rika satakapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Chao. Rika satakapa. Chao kwa jina la Yesu. Rika satakapa. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Wewe bado upo. Nasikia? Mwachie mama. Mwachie. Nasikia? Mwachie mama. Mwachie. Mwachie bwana. Mwachie. Mwache. Mwache. Rika satapa. Randa masatakapa. Rika pashatakapa. Rinda masataka, roho ya mauti. Roho ya kifo. Roho ya kifo. Ewe jini mwanaume, hutaki aolewe huyu. Ewe jini mwanaume. Ewe jini. Ewe jini. Sikia sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana. Ewe jini. Kwa jina Yesu. Umefunga miaka mingi. Umefunga maisha yake. Umefunga nyota yake. Na kwa pisa. Na kwa pisa. Na kwa pisa. Na kwa Mungu. Ondoka. Mwachie. Mwachie. Mwache. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Mwache. Mwache. Toka. Simama.
Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na wapatie wote waliokaa ndani yako, wote waliokuzunguka, ili protection kuanzia sasa, na kupasua wote kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya kondoo.
Kila roho iliyo ndani yako,
Panga la Bwana ni upanga ukatao kuwili.
kila mashetani yaliyoshika ufahamu wako, yaliyoshika moyo wako, naondoa leo katika jina la Yesu.
Panga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo,
Toka! Toka!
Basi kwa Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka!
Basi kwa Yesu. Basi wote.
Toka kwa jina la Yesu. Toka!
Iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia hatima yako, iliyoshikilia maendeleo yako, iliyoshikilia mitaji yako, kwa mamlaka ya kondoo.
Uwe mzima kuanzia leo. Bwana Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana.
Unatawala milele, wewe ni Bwana Mfalme, unatawala
Tochi iko kwa hii simu.
Nini?
Tochi iko kwa hii simu, hebu niangalilie. Tochi.
Nakuapiza. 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 Nakuamuru kwa jina la Yesu. Mwachie. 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 Mwachie binti huyu. Mwachie. Mwachie. Mwachie.
Songa na uko hivyo kiasi.
Ewe jini.
Songa na uko hivyo kiasi.
Ewe jini.
Nisonge.
Mwachie. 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 Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Hebu simama. Angalia. Huku kuna vitu alikula. Kuna chakula alikula kilikuwa sio kizuri. Na ndicho ambacho kilikuwa kina uchawi kinaathiri mwili wake wote. Shida yake inaanzia tumboni. Basi pigie Bwana Yesu. Mpigie tena Bwana Yesu makofi makubwa. Kesho saa 8 mchana tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kina mama. Lisali moja tu, wamama wote au mabinti wote kuanzia miaka 18 kuendelea mbele. Nitakuwa mimi na mama mchungaji, tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya familia. Mama mchungaji anataka aongee na kina mama. Usikose. Hebu sema amina. Tutafundisha pia, tutaombea kwa ajili ya familia. Kesho saa 8 mchana tukutane hapa wamama wote. Na Mungu awabariki sana. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Usikose kabisa. Basi mkaribishe Pastor Lydia. Karibu Pastor.
Amen. Shangilia Bwana Yesu na makofi na vigelegele. Amen. Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Watumishi wa Mungu waendelee kusaidia huyo binti.
Najua atarudi kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Vifungo leo vimevunjika, vimevunjika. Kule nyuma vifungo vimevunjika, vimevunjika. Nataka nisikie sauti kule nyuma za kelele ya shangwe kwa sababu vifungo vimevunjika. Hey! Amen. Amen. Inua mikono yako sasa ndio tuairishe na maombi tena kwa jina la Yesu. Nataka askofu wetu atufungie na maombi kwa jina la Yesu. Na wale wako kwenye mtandao, tarajia muujiza wako sasa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu uliye juu, juu ya falme zote, juu ya mamlaka, juu ya miungu yote, uliye juu ya wachawi, juu ya mizimu ya Nairobi, Mungu uliye juu, uliyeketi mahali pa juu sana. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa ibada leo, asante kwa miujiza, asante kwa neno lako, asante Bwana. Watu wamefunguliwa, watu wamepona. Asante Roho Mtakatifu. Baba, tazama wanao na kabidhi mikononi mwako. Mungu anapoondoka, naomba uwe pamoja na wao, uso wako uwatangulie, neema yako iwatangulie, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mtu yote aitufuatie ibada leo pale aliko, nchi yoyote, mkoa wote, na achilia uzima kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama ni mgonjwa pale uliko, na achilia uponyaji. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Naifungua kazi yako, nafungua ndoa yako, nafungua familia yako, nafungua biashara yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unafuatilia ibada leo pale uliko, naifungua nyota yako, nafungua nyota yako ya biashara, nafungua kibali mbele za watu katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji, na achilia baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yako, ziwe juu ya familia yako, ziwe juu ya nyumba yako katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana iangaze kwenye maisha yako, nuru ya Bwana iangaze katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu, tuseme amen. Mungu awabariki sana. Tuwe na amani Bwana Yesu.